Wow, kuna watu wako na madharau, lakini inafaa kwamba tuelewe kuna sababu yenye inafanya watu wakukudharau wewe. Wanakudharau sababu wao wenyewe wanajidharau, ndiposa inawabidi wadharau chochote ambayo imewazunguka. Yeah. The reason why wewe unadharau watu is because wewe mwenyewe unajidharau. Madharau inakuwa kwamba hauoni umuhimu wa kitu, unaona ni kama kitu sio cha maana ama mtu sio cha maana. We mwenyewe ukiona kwamba umefika hiyo kiwango, kuna vitu unaona sio vya maana, ama kuna kitu yenye sio haina maana, ama mtu hana maana, inamaanisha hapo unamdharau. Na ukichunguza vizuri, hiyo dharau inakuja sababu wewe mwenyewe kuna venye unajidharau. Kwa hiyo kiwango ama kwa hiyo maeneo kuna vile unajidharau, ndiposa inabidi wewe nawe udharau mwenzako. Sasa wewe wakati unadharauliwa, jua vizuri huyu ni ile kwamba anajidharau yeye mwenyewe, ndio maana anakudharau wewe. Angekuwa anaelewa umuhimu wake, angekuwa anajitambua, anajielewa vizuri, yeye ni kiumbe special ambaye ina maana yake, hawezi dharau chochote. Sasa ukiona kwamba hizi vitu zenye Mungu ameumba vyote vyote ni zina maana. Hakuna kitu yenye Mungu ameumba yenye haina sababu yake. Kila kitu iko na sababu. Ndio maana vitu vyote vimeumbwa na sababu. Kila kitu yenye imefanyika lazima iwe na sababu. Sababu gani? Vitu zenye zimefanya hiyo kitendo ziko na sababu. Sasa inakuwa kwamba kitendo chochote ambaye inatendeka hapo ulimwenguni iko na sababu. Sababu vitendo zimetoka kwa vitu ambavyo zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, ambaye hawezi umba kitu bure yenye haina sababu chake. Sasa ndiposa unaona kwamba yeye akatuma mwanawe Yesu Kristo. Alikuwa na sababu yake kuja hapo ulimwenguni. Sababu moja, ameumbwa kufa sababu ya dhambi zako, na vile kwamba ikakuwa kwamba amemuumba sababu ya kufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Hiyo ndio sababu Yesu kaja. Ina maana sasa Yesu mwenyewe sababu alikuwa anajitambua, anajielewa, yeye ni kiumbe ambayo amekuja hapo ulimwengu na sababu yake. Alikuwa hawezi dharau mtu yoyote. Sababu gani? Anajua dhambi za huyu ndiyo imenileta hapa, nimekuja kukufa sababu ya dhambi zake. Sasa hawezi dharau kiumbe chochote, iwe ni mwenye dhambi awe ni nini, hawezi dharau mtu yoyote. Sababu gani? Amekuja kufa sababu ya dhambi ya huyu huyu